Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tutajadili umuhimu wa hotuba ya Tunu. Lakini kabla ya kujadili umuhimu wa hotuba ya Tunu, uangalie dondoo ifuatayo. Mtawachagua tena viongozi wanaokiuka haki zetu? Eleza muktadha wa maneno haya. Hivyo dondoo hii imetolewa katika Kigogo ukurasa 90 na nitakusomea. Mtawachagua tena viongozi wanaokiuka haki zetu? Sauti hapana. Tunu tena anasema mtawachagua viongozi wasiowajibikia kazi zao? Sauti ya Wanasagamoyo ni hapana. Tunu kwa hivyo anasema tuwachague viongozi ambao wanazifahamu fika kadhia zetu, njaa yetu, kilio chetu. Tunaangamia. Tunahitaji mtetezi anayeongozwa na hekima, sio ubinafsi. Alafu sauti ya Wanasagamoyo waliohudhuria mkutano huu wa Tunu katika lango kuu sokoni: Tunu juu, Tunu, Tunu. Huyu Majoka anashindwa kuhimili hasira zake, anamwita mkuu wa polisi Bwana Kingi. Kwa hivyo eleza muktadha wa maneno haya. Haya ni maneno ya Tunu, anawahutubia raia wamo kwenye lango kuu sokoni au kwenye soko la Chapakazi. Raia walisusia mkutano wa Majoka na kuamua kuandamana ili kumshinikiza kulifungua soko la Chapakazi alilokuwa amelifunga. Kwa hivyo ukiambiwa ueleze muktadha na kukumbusha tu, unapaswa kutaja nani amesema maneno yale, anamwambia nani, mahali walipo na kisha kichocheo cha kauli hile, au nini kinafanya yule mhusika kusema maneno hayo na nini kilikuwa kinaendelea pale. Swali la ba, jadili umuhimu wa hotuba ya mzungumzaji katika kuijenga tamthilia hii. Kwa hivyo ni umuhimu wa hotuba ya Tunu, kwani ndiye alikuwa anazungumza hapa. Na kwanza nitakusomea hotuba ya Tunu katika ukurasa 88 hadi 89 ndio uelewe mahali tumedondoa zile hoja. Ukiambiwa umuhimu wa hotuba hii katika kuijenga tamthilia, kule katika kujenga tamthilia ni kuondoa tu katika wazo au mambo ambayo ni muhimu. Andika tu umuhimu wa hotuba, ni mambo gani ambayo yanaangaziwa katika hotuba hii, ndio unapaswa kueleza kwenye mtihani. Kwa hivyo nitakusomea katika kitabu. Akipokea kinasa sauti. Asanteni sana Wanasagamoyo kwa kunikirimia fursa hii kusema nanyi. Nimo miongoni mwenu kama mtumishi wenu. Makofi yanasikika. Naomba kwanza kukosoa uneni wa hapo awali wa viongozi wetu katika vyombo vya habari kwamba siwezi kuzipigania haki za Wanasagamoyo kwa kuwa wamenilemaza. Hali yangu hii ni ya muda tu. Hivyo watu wanapiga makofi na kumshangilia isipokuwa Majoka, Kenga na walinzi. Wazazi wangu na walezi wangu, kina baba, kina mama na ndugu zangu, mnanifahamu sana tangu utotoni. Mimi ni mtu wa vitendo, si wa vishindo. Langu kwenu ni ombi la dhati la moyo wangu. Niliwaita hapa kwa lengo moja tu, kufunguliwa kwa soko. Hatutoki hapa leo hadi soko lifunguliwe. Unasikia kuna makofi na vigelegele. Ninamshukuru mkuu wa polisi Bwana Kingi kwa kukubali kulinda usalama wetu leo badala ya kututawanya jinsi walivyofanya kwa wiki kadhaa zilizopita. Hii ndiyo maana halisi ya uhuru wetu, uhuru wa kutangamana, uhuru wa kutendewa haki yetu, uhuru wa kufunguliwa soko letu. Na si kufunguliwa tu, bali lijengwe upya na kwa mpangilio mzuri. Huduma muhimu ziletwe karibu pia, si hospitali, si barabara, si maji safi, si vyoo, si nguvu za umeme, si elimu. Ajira kwa vijana wenzetu pia ipatikane. Nanyi ndugu zangu, huu ni wakati wetu. Tuitumikie Sagamoyo tungali na nguvu. Vijana oye! Wanasagamoyo, mtawachagua tena viongozi wasiosimama mbele yetu na kutuita wajinga? Samahani, Wanasagamoyo, Mtawachagua tena viongozi wanaosimama mbele yetu na kutuita wajinga? Mtawachagua tena viongozi wanaokiuka haki zetu? Mtawachagua viongozi wasiowajibikia kazi zao? Wachague viongozi ambao wanazifahamu fika kadhia zetu, njaa yetu, kilio chetu. Tunaangamia. Tunahitaji mtetezi anayeongozwa na hekima, sio ubinafsi. Kwa hivyo umuhimu wa hotuba hiyo ya Tunu ni kwanza ni kuendeleza maudhui ya ukatili. Viongozi walikuwa wamemlemaza Tunu, ndio maana wana uhakika kwamba hawezi kupigania haki za raia. Aidha, inasaidia kubainisha ukatili wa Majoka. Hotuba hii inamkera Majoka hadi anamwagiza Bwana Kingi kuwapiga raia risasi ambao walikuwa wanamsikiliza nani? Tunu. Kwa hivyo hayo yote ni maudhui ya ukatili. Pili, kuonyesha propaganda za viongozi. Hivyo viongozi kama Majoka wanaeneza propaganda kwenye vyombo vya habari kwamba Tunu hawezi kutetea haki za raia kwa maana walikuwa wamemlemaza. Tatu ni kuonyesha suala la uwajibikaji. Tunu anasema kwamba yeye ni mtu wa vitendo wala si wa vishindo. Nne ni kuonyesha ushawishi wa kisiasa alionao Tunu. Tunu aliwaita raia sokoni na wakaitikia, hivyo kuhususia mkutano wa Majoka ili waweze kumshinikiza Majoka kufungua soko. Tano ni kuendeleza maudhui ya uchochezi. Tunu anawachochea raia wasiondoke sokoni hadi lifunguliwe. Sita ni kuonyesha umuhimu wa kushukuru unapotendewa mema. Tunu anamshukuru mkuu wa polisi Bwana Kingi kwa kutowakubalia polisi kutawanya raia jinsi huwa wanafanya wanapoandamana. Saba ni kuonyesha jinsi vyombo vya usalama vinavyotumiwa kudhulumu waandamanaji wanapoandamana kutetea haki zao. Nane ni kuendeleza maudhui ya utetezi wa haki. Tunu anawatetea raia kujengewa soko upya na kwa mpangilio mzuri. Aidha, anawatetea vijana kuajiriwa. Tisa ni kuhimiza serikali kuwaletea raia huduma muhimu kama vile maji safi, hospitali na umeme karibu nao. Na 10, inawahimiza raia kulitumikia jimbo lao. Tunu anawasihi kuitumikia Sagamoyo yao wakiwa wangali na nguvu. Pia hotuba hii inawasaidia raia kujua aina ya viongozi wanaofaa kuchagua. Tunu anawakataza kuwachagua viongozi wanaowatusi na wanaokiuka haki zao. 12, inawasababisha raia kumpenda Tunu na kumtaka awe kiongozi wao. Anapohutubu, raia wanamshangilia na kusema kuwa anatosha. 13, inawazindua raia. Anawaambia wasiwachague viongozi wanaokiuka haki zao. Na mwisho, inasababisha Majoka kudhihirisha ubabe dume, ukipenda uite taasubi ya kiume. Kwa hivyo inasababisha Majoka kudhihirisha ubabe dume wake, yaani kujiona bora kuliko mwanamke, kwa sababu anakasirika na kusema kuwa hangetaka kuaibishwa na mwanamke. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na kile ambacho unataka nishughulikie kwenye video ya kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.